Asifiwe sana na mshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho Mungu amenipa siku ya leo ili tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu kwa kipindi kifupi cha kama dakika chache hivi. Naomba nimwombe Mungu ili tupate nafasi ya kuanza kipindi chetu na Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa kipindi cha mchana kwa sababu ya mkono wako ulio hodari unaowezesha sisi kuweko hapa na hata unaotuwezesha sisi kufanya yale tunayoyapenda na kuyafanya hata yale ya kwako Mungu. Tunakushukuru na sasa tunakualika tena utufundishe kama upendavyo. Kwa jina la Yesu, amen. Msikilizaji, leo nimekuja na neno moja ambalo linazungumzwa sana katika kitabu kile cha Zaburi ya kwanza, ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Kuna neno pale linazungumzwa, heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo huitafakari mchana na usiku. Ninapenda nianze na neno heri. Heri ni neno ambalo linazungumza kama baraka, ni neno linalozungumza likitoa sura nzuri. Kwa hiyo tunaweza kusema neno heri ni kama jambo jema. Kwa hiyo mtu anapoitwa kwamba ana heri mtu yule, manake mtu yule ana jambo jema. Na neno heri linatangulia kuleta sura au mtazamo wa jambo zuri kuja nyuma yako. Kwa hiyo mtu yule ambaye hatendi mambo ya udhalimu, anatenda mambo ya haki, ni mtu ana heri. Hivyo ni mtu ambaye ametanguliziwa ishara ya kupata mambo mazuri. Kwa hiyo mtu anayetenda haki, anayetenda jambo jema, mtu huyo ana heri. Manake hata wakati huo akawa hana jambo zuri, tunategemea kwamba maisha yake kama yakiendelea kuwepo na Mungu akampa neema ya kuendelea kuishi, atapatwa na mambo mazuri. Ijapokuwa anaweza kupita kwenye wakati mgumu, anaweza kupita kwenye vipindi vigumu sana katika maisha yake, lakini madam anafanya mambo kwa haki, mtu huyu ana heri. Maana yake ni kwamba heri ya kusimama katika haki haiji hivi hivi kwamba haki ni rahisi kiasi hicho. Haki ni ngumu na ni kitu ambacho ni kigumu sana kukitimiza na kukifanya, hata kama uwe unatamani moyoni kukifanya, lakini ni ngumu kwa sababu wakati mwingine kinaweza kukupelekea gerezani ukafungwa, wakati mwingine kinaweza kukupeleka katika wakati mgumu sana kiasi kwamba huwezi hata ukawa na amani katika mambo yako kwa sababu ya kutaka kutafuta haki. Labda unaweza ukawa msikilizaji, kama umewahi kusoma vitabu vya historia, utakutana na watu ambao walifungwa miaka 27, wakati huo wanatafuta haki za wananchi wao, kina Mandela, wako wengi ambao walifungwa, lakini mfano mzuri ni yule Mandela South Africa. Alifungwa, lakini alipotoka alikuja tena akaendelea kupambania na mwisho wake akawa ni rais wa kwanza wa taifa la South Africa. You can see that the hardest, the bad of the biggest bad burden of doing right. Kwa hiyo ni vitu vizito sana kiasi kwamba kutenda haki ni jambo gumu. Na mimi ninataka leo nije kwako mtazamaji nikwambie kwamba na nikusikilizishe kwamba unapokuwa unatenda haki, ujue kwamba unatengeneza heri katika ukoo wako, unatengeneza heri katika familia yako, unatengeneza heri katika maisha yako binafsi. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye wakati mgumu ambao unakufanya usitende haki, lakini mwamini Mungu na mtumaini Mungu, madamu amesema ya kwamba mtu yule anayetenda haki ni mtu mwenye heri. Heri isipokuwa kwako, nina uhakika itakuwa kwa watoto wako, na bado itakuwa ni heri, utapata baraka. Ni angalia jinsi ambavyo Ibrahim baba wa imani alitenda haki kwa imani, alihesabiwa haki kwa imani. Alimwamini Mungu kiasi ambacho alikuwa tayari kumtoa mwanawe pekee Isaka ili amteketeze kama sadaka, ishara ya kuamini kwamba anamtendea Mungu haki. Kwa mazingira hayo, Mungu alikuja kumweka mtu mkubwa sana duniani, ni mtu mkubwa sana. Angalia Yusufu vipi, jinsi ambavyo alikutana na yule mke wa akida mmoja.
Wa Misri, Potifa, mke wa Potifa huyu alitaka azini naye, lakini alikimbia. Ile ndiyo haki. Kwa kuna haki inayotendwa unamtendea mtu, lakini kuna haki pia unaweza ukaitenda ukamtendea Mungu, na zote hizo zinaleta neno heri. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba unaweza ukaipata heri na baraka na neema pale unapotenda haki. Angalia jinsi ambavyo Yusufu baadaye anakuja kuwa waziri mkuu. Hakuibuka hapo hapo akawa waziri mkuu. Amepita kwenye wakati mgumu. Nyumbani kwake kulikuwa na vipindi vigumu sana. Ndugu zake walikuwa wanapenda uzalimu, ndugu zake walikuwa wanapenda uharibifu, ndugu zake walikuwa wanapenda unyanyasaji, hawakupenda haki. Na kama jinsi ambavyo leo kwenye jamii utakuta kuna watu wanapenda unyanyasaji, kuna watu wanapenda kutesa wenzao, kuna watu wanapenda kuibia wenzao, kuna watu wanapenda kutesa watu katika mambo yao, kwa nyadhifa zao, vyeo vyao na nafasi zingine ambazo wanapenda kufanya hivyo. Lakini akitokea mtu mmoja akawa kinyume nao, wanaweza kuinuka wakatumia gharama kubwa sana, pengine hata kupoteza uhai wake, pengine hata kumuondoa kazini, pengine hata kumtesa, pengine hata kumsimanga na kumuondolea heshima. Ni kwa sababu tu kwamba mtu huyu amefanya haki. Lakini nataka nikwambie, madam neno la Bwana linasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya watu wasio haki, ona moyoni mwake huzitafakari muda wote sheria za Bwana, mtu huyo atakuwa ana heri, mtu huyo atapata baraka. Nina uhakika kwamba utapata baraka yako. Angalia watu ambao wanajitahidi kwenye jamii, unakuta hata mashuleni mtu alikuwa wamefanya jambo baya, mtu huyu akiwasema watu hawa wanaona huyu ndiye anatuzungumza sana, huyu ndiye anatuzungumza, lakini wamefanya jambo baya. Watu hawa Mungu anawajua, nafasi zao hazipotezwi na hasira za wanadamu, nafasi zao hazipotezwi na maneno ya mwanadamu, bali Mungu anasimama pamoja nao. Nataka nikutie moyo leo, mtu wa Mungu, kwamba unapoendelea katika eneo lako, kumbuka kutenda haki, kumbuka kuishi katika haki. Acha mazingira ya kuungana na watu katika njia zao. Wako watu ambao wanawarubuni watu wengi, wamechagua njia za kusengenya wenzao, wamechagua njia za uongo, wamechagua njia za ufisadi, wamechagua njia mbaya, wamechagua mawazo mabaya, wamechagua fikira mbaya, wizi, wamechagua matukano, wamechagua uzinzi, wamechagua uasherati, wamechagua matatizo, wamechagua kuiba, wamechagua kuitesa jamii, wamechagua kuwa waasi, wamechagua kuwa matapeli wakubwa. Oh, usiingie katika njia hiyo, kwa sababu njia hizo hazina heri. Mwisho wao ni mbaya, mwisho wao ni laana. Maana neno heri au hilo ni baraka, lakini ukisema nje na heri, hiyo ni laana. Kwa hiyo watu hao njia zao ni za laana. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, usijali umepita kwenye wakati mgumu kiasi gani, muda mwingi umejaribu kuitetea haki haijakusaidia. Wacha nikutie moyo, nikwambie kwamba Mungu anakuja kwa wakati, naye atakuja kukukumbuka. Hautaikosa haki yako, hautaipoteza baraka yako kwa kutenda haki, ila utaipata maradufu kwa kipindi kilichoamuliwa na Bwana. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki sana unapoendelea kuwaza namna ya kutenda haki katika ofisi, kutenda haki nyumbani. Kama baba watendee haki watoto wako, kama ni baba mtendee haki mke wako, kama ni mama mtendee haki mume wako. Tenda haki, tenda haki kila inapoitwa leo. Ongeza haki mtu wa Mungu, ongeza haki mjoli wa Bwana, ongeza haki mtumishi wa Mungu madhabahuni, ongeza haki mwalimu mashuleni, ongeza haki baba nyumbani, ongeza haki. Mungu atakuona na hatakupungukia. Napenda nimshukuru Mungu kwa kipindi kifupi cha leo, na tuungane tena katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe pale unapopata ujumbe huu ili na wenzako wajifunze. Ni neno la Mungu limeletwa kwetu ili tupate kujifunza. Mungu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kusikiliza kipindi hiki. Baba, asante kwa neema na kipindi kizuri ambacho tumejifunza siku ya leo, kipindi cha neno la haki. Mungu, ninaomba mkono wako, ninaomba na nguvu zako ziendelee kuwatamia watoto wako, watamie Bwana wako ambao wametenda haki na wanalia, wanahangaika kila wakati kwa sababu dunia imejaa udhalimu au Imeharibika, mwenye haki atafanya nini? E Mungu, ukawakumbuke katika uhitaji wao. E Mungu, ukawakumbuke katika mahitaji yao. E Mungu, usiwaache, watazame na haki zao walizozitenda kwako Mungu, ukawape. Wewe ni Mungu unayesema, eleza haja zako, tuhojiane, upate haki yako. E Mungu, ninakushukuru kwa sababu watu hawa hawaachi kusogea magotini pako na kukulilia, nami naungana pamoja nao nikiwasogeza Bwana katika kiti chako cha enzi. Bwana, ukawagusa na kuwaonekania. Asante hata kwa hao ambao wanatamani kubadilisha maisha yao kwa kupokea Bwana Yesu ili wasaidie kutenda haki, maana ni wakati mwingi wametenda udhalimu na sasa nafsi zao zimejaa machukizo, zimejaa hasira, zimejaa mateso. Mungu usiwaache, ukawakumbuke nao pia. Ninawasogeza kwako, yoyote akutafutaye kwa moyo, wewe Mungu utamwonekania. Pokea sifa na heshima Bwana kwa kipindi chetu, endelea kutubariki kwa namna wewe upendavyo Bwana, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana.